Si nimehama kutoka na changamoto. Changamoto nilizokuwa nazo, kwanza kameramani wangu hakuniambia chochote, niliona kameramani imekata tu aje kunishuti. Basi hapo ndo nani nikaona watu wakawa wananizomea, kiko wapi Zamaradi atamchukua mtu kama yeye Sara Domi sukari kwa ajili anachukua anatembea na makamera. Haya, hamna cha makamera, hamna cha nini sasa hivi. Alafu nikawa nimepitwa na nimepatwa na mitihani kidogo pale nilipokuwa nakaa. Kila siku kulikuwa na majanga, mara leo mpangaji mwenzangu kafa ghafla, mara leo nani majirani zangu maneno maneno, yani kisa, yani kiufupi tangu nilivyoingia kwenye tasnia ya nani ya Zamaradi mambo yamekuwa mengi sana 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 sana. Yani watu wana roho mbaya, watu wana roho za kwa nini, watu hawapendi maendeleo ya watu. Yani ilifika kipindi walinifanyia mambo nikawa yani mpaka sikuitamani dunia jamani. Kwa nikaona hapa ngoja nikakae mbali ya nini, nje ya mji kidogo, labda maisha yatafanyaje, yatabadilika. Ndio maana nikaamua nje nikakae wapi, nikakae Chanika kwa ajili yani ya mambo ya watu wa Msisili, maneno maneno, uchawi uchawi, mara niwe ICU, mara yani waniletee mambo ya mauzauza, mara nyuma ya dirisha langu niamke asubuhi nikute kichwa cha kondoo kimevishwa sanda, kinatoa damu puani na sikioni. Ah, au sio? Maana sasa kwa surprise hiyo. Kwema. Utatekwa mtoto wa kiume, unakuja miji ya watu kwanza umeamkia.
Na dogo.
Hilo dogo. Hapo tena mpaka nikanunue. Ahmed bwana. Da. Sio kwa surprise hii. Kwa umefurahi mwenyewe au sio? Ahmed bwana da. Wa vipi? Mama. Nikajua uji mwanangu. Hivyo vyombo sasa vingeoshwa hapo manani.
Nimwambia akachukue maji.
Wewe miogo achana nayo. Wala meza likashakuja miogo achana nayo.
Wala akachukue maji ya kunywa basi pale.
Wapi? Na mkeka ndo nimeusahau mie. Eh? Eh? Au mkeka? Haya kafate. Leo uone mbali.
Akachukue maji yule dada kwanza akachukue maji pale, maji ya kunywa.
Maji ya kunywa ya nini saa hizi? Mwacha kwanza fanyeni kazi zingine, vyombo vioshwe hivyo.
Keka.
Kachukue mkeka. Ahmedi. Akia Mungu, mtu ananipigia simu mimi sasa hivi yuko wapi? Au sio? Mpatwa mshtuko. Yaani shooting camera hakuniambia. Mimi nakumbuka nimewacha wasichana wangu pale wanaendelea na shughuli zao. Mimi nilikuwa nimeenda kuomba sufuria kwa mama mmoja anaitwa ni mamangu, yani mamangu ni kama mamangu yani wa nani wa pale Chanika, kwa sababu ni Mnyakyusa, babangu ni Mnyakyusa, kwa hiyo nimezoea kumuita shangazi shangazi. Nikawa nimeenda kumuomba shangazi yangu sufuria. Shooting camera, cameraman wangu ananipigia simu, Sara leo uko wapi? Nikamwambia Nimekuja mara moja, nipo kwenye biashara zangu, sikujua hapo kama yuko ndo kashatua Chanika. Wewe hivi ulisema kwako maeneo gani wewe? Maana kwenye mwezi wa 9 katikati au mwishoni inabidi tuje tuanze kushoot. Kumbe ananipigia simu pale, mwenzangu kashafika kijiweni kwangu. Nakuja nakuja papu na sufuria. Naona kamera mbele yangu, nishaambiwa nivishwe nani? Nivishwe kidude ninachovishwaga cha sauti. Kamera iko mikononi mwake ananishoot. Sio siri. Nilipata pressure, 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 pressure. Japokuwa nilifurahi sana kuona kamera inakuja kwangu Chanika. Sio kafika wapi mwenye mkaa? Mali asili wanasumbua. Yaani wanasumbua vibaya mno. Ahmed bwana. Maana soko ma surprise haya. Da. Haya, chezea mwanangu. Inatumika. Njoo vae nguo, njoo vae nguo kaka, ida yako upendi kuvaa nguo eh? Chukua nguo vaa hiyo. Jengea cha kike kweli miogo mie. Ilikalae. Ah. Ili hapa kaka.
Hata kapikaje kwenye moto jamani.
Kona anapitisha hapa, si anapitisha hapa.
Moto kubwa hata kutaja.
Hii kipengele.
Dada wewe
Emi sasa.
subiri.
Moto ukifanya gulu.
Beseni loko hilo.
Sasa unaipunguzaje kwa mfano?
Kwenye beseni hapo.
Empisha. Aweka. Mamdogo bwana, kesho saa 3. Saa 3 kamili. Umeona eh? Ndio uone kabisa mchezo mchezo. Oh. Jina kubwa ili shoga yangu. Ilikala sijaingia cha kiume kweli. Mi biashara yangu ya miogo, alhamdulillah, namshukuru Allah, nauza miogo, nauza sana. Nauza sana miogo Chanika.
Uko matano
Kwa nini?
na kamera na movie juu dada.
Ai.
Na movie ipo juu.
Hii sio movie.
Nini
Haya maisha halisi yangu.
Umeona?
Sio movie.
halisi yako?
Kwa Kiingereza inaitwa reality show.
Kwa hiyo hapo unatoa kama CD tunaangalia.
Ama za CD kipindi kinaonyeshwa kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 3 kamili, channel 413 za Azam kama unayo. Kama una kingamuzi kingine tena kaa pembeni.
Takuona ya.
Kama una simu kubwa ingia YouTube.
Ehe, YouTube Azamu
Andika Azam, andika nani? ZamaradiTV.
Zamaradi.
Kama
Wapo.
chukua. Au nilikuwa nataka nikuongezee nini? Sijakuelewa.
Muogo nimekwambia niongeze.
Mingapi kwani?
Ni 10.
Wewe mazungu?
Mzigo huo.
Ungejua usingekuja.
Kwanza mzigo ule unataka mzigo mkubwa shoga yangu kwa 200 200 shoga yangu kwa hii hapa 200 200 kweli udugu wangu.
Mbona mzigo mdogo?
Wallahi nakwambia ita
Weka.
Shoga yangu tafilisi utafunga
Hajapita ule mwenye miogo.
Na mbona sioni
Mnione.
Namba hiyo ni sio hapo, nimesave mpangaji mwenzangu, nilisahau siku hiyo, walinichanganya, walinifuata hapa kiai. Kwa namba hii hapa tutumie. Kumbe nimesave mpangaji mwenzangu.
Sasa hii si mpaka utoe na nani?
Hii hapa
Nitajie.
0677 11. We dada, la shogangu.
Hebu angalia. Niangalie.
Nyie muhogo unaungua.
Yani basi nimeiona.
Ko Kwa hivi alikuzona hivi kile hivyo utoke.
Usije ukaniaibisha.
Hebu ni sasa, maana ni pilipili za bei gani?
Usije ukaniaibisha.
Mimi hazinitoshi.
Nimekuwekea sita tena kwa 500.
Hazinitoshi. Sinunui za 100 100, mimi nanunua zile nyingi.
Zile nyingi basi shoga yangu tena ningekuletea kweli.
Maana nyanya hizi ndio buku.
Nyanya shoga yangu 200 moja shoga yangu. Tena wewe nimekuwekea hii hapa kubwa kubwa shoga yangu. Nyanya iko juu sasa hivi, nyanya imepungua 50, 50 bado.
Mazungu eti.
Wewe nyanya nitakutaka na 2000 kwa mzigo wako huu. Hiyo bado utaiona ndogo.
Mazungu sana mazungu bwana, hata unawekeza 2000.
Huyo mteja vipi?
Bora labda useme nikuletee tena 1000. Nikuletee na ya buku.
Mazungu bwana, nyanya hizi kweli.
Akia nyanya ziko shoga yangu, mimi nakupendelea shoga yangu.
Unajua kuna mdada unipendelei mazungu, nyanya ndogo.
Akia Mungu, nyanya kubwa kubwa.
Tofauti yule dada hizi hazinitoshi.
Shoga yangu kama hujalizika basi shoga yangu. Wewe nyanya 2000 ndio nakufaa, sio ya buku.
Hazinitoshi. Mami huyu ananijua mimi kama kitu sijalizika na kuasi nini. Ngoja nikupe ule mzigo. Mama wazungu yule nani ananiuziaga mimi nyanya za kachumbari za miogo. Sasa zile nyanya alivyoniletea zilikuwa ndogo sana, yaani ndogo ndogo kiasi cha kwamba hadi yeye mwenyewe akaniambia basi hizi nyanya najua kama ndogo sisi nani usinirudishie shoga yangu, ila nikienda tena Kigogo sokoni nitafanyaje? Nitakuletea nyanya zingine. Lakini kiukweli zile nyanya alinipunja mama Zungu. Alinipunja zile nyanya mama Zungu.
Anatoa keki na pilipili hapo 500 shoga yangu nakupa, lakini nakuletea zile za kupasuka.
Shoga yangu. Sasa mama nani, sikiza mama nani.
Nitakuletea za 500 za kupasuka.
Pilipili hizi zitanikosti kweli.
Nitakubebea sokoni. Kweli eh?
Pilipili zitanikosti.
Basi nipe kwa 400. Sababu nishafika naye hapa inakuwa sio vizuri ndugu wangu. Inakuwa sio fair kabisa.
Da. Basi tufanyeje?
Kwa nyanya nikienda kesho Kigogo shoga yangu nitakufidia hapa nyanya 2. Sawa?
Mama karibu.
Umenielewa eh?
Mzungu unifidie.
Shoga yangu kuongeza na kuongeza muulize binti yako juzi yule binti yako nimemuongeza nyanya hizi mbili.
Unanipa moyo tu kama mgonjwa mahututi.
Nikamwambia ndugu wangu nimekuangalia.
Sasa umeona hata za juzi kidogo ziko afadhali.
Sasa nimeongeza na mbili juu. Alafu sasa zilikuwa kubwa zipo. Hii hapa kubwa hamna, kubwa ndio hii hapa namba ya mwisho shoga yangu.
Yaani manani leo kwa vyo ushaniletea na sio vizuri, sina jinsi.
Unaelewa kwa sababu mimi wala mimi nakupendelea. Ndio hivyo ndugu wangu, lakini mimi kwa kweli nyanya mwisho ndio mtume twende naye juzi ndio mwangalie. Hii ndio namba ya mwisho.
Wa! Nilifeli hapa kila mtu.
Pia huko
Ile ya blue nayo. Alafu wewe mimi mteja wako mzuri mwanangu. Ukanichambe kwa ile 5,000 kweli baba. Sio hapo message zile unanitumia mimi kwa ajili wakati mimi mteja wako mzuri.
Kweli nilikuwa namaanisha, sikukuchamba
Sasa uweze ukanitumia message kama ile.
kama hivi.
Kufeli binadamu kawaida au vipi mama nani?
Uliniambia sasa nini?
Kufeli kawaida 5,000 kweli ukanichambe vile mwanangu.
Sio 5,000, ni 15.
5,000 imebaki 5,000.
15. Ingekuwa 5,000 singekuachia dada. Nilikuwa nakuja hapo unaniambia
Kwani mara kwanza ulichukua bei gani? Ule mwogo wa mara mwisho ulioleta.
ulinipa 5,000 kanipa tena 5,000 kwenye 25.
Kwani ulisema 25 20?
Kwa mara mbili tu. Tulikubaliana 25. Nimesha kukuletea kwa 20.
Basi haina shida, mnionyeshe mifuko.
Yeye ilikuwa ni
So umeona hapa nilikuwa sionekani, yani nipata majanga eh.
yaani toka unaanza
Wewe unanitumia message pale mwenzio kichwa kimepata moto na majanga mazito.
ulikuwa muwazi.
Sikuwa muwazi. Sasa zile message unazonitumia mwenzio pale nikasema huyu tumeanzia vizuri, lakini sasa hivi ananiambia mimi maneno kama haya.
Nilikutumia na nilimaanisha kweli.
Mfanyakazi wangu alimchukulia kama 780,000 akaondoka nazo. Maana kwenye biashara yangu ninauza miogo na mkaa. Na mkaa mimi huwa nanunua kaburuma. Kaburuma namaanisha ule kiroba kikubwa kile ambacho nikiuza mwenyewe napata 130,000, napata mpaka 120,000, na mimi nanunua kama 110,000. Msichana wangu nilimwagiza nenda kanichukulie mzigo. Yaani nilikusanya hela, nilikusanya hela, nilikusanya hela. Nikamwagiza nenda kanichukulie mzigo wa miogo, sababu na mafuta huwa nilikuwa nanunua ndoo. Chukulie miogo, nichukulie na ndoo ya mafuta, nichukulie na magunia matatu ya mkaa na vitu vidogo vidogo vya pale kwenye kazi yangu. Sikumuona, naenda kwa kumuulizia, Naambiwa si wenyewe hatukumuona. Akia Mungu, kwani nikufiche? Kama tutaanza upya sasa hivi nishaka vizuri, bosi wangu kaniwezesha mtaji wa maana tu. Kama tutaanza upya tuanze, lakini nilipata matatizo mwenzio ndani ya mwezi huu sitokuja kusahau. Kwanza uone nimepungua.
Umepungua umependeza la.
Umepungua na umekuwa
Ne?
Umepungua umependeza.
vizuri sasa.
Hey, zimekwambia uko.
Sio hivyo baba miogo, yani nimepungua, nipata matatizo mazito. We tuanze tu, mimi sio mbabaifu, mimi sikuona kona, unaniachia mifuko jioni.
Umepungua kweli nimeona. Ndiyo, kianzio mimi niondoke.
Aya. Lakini sikufichi.
Kule sasa tunafanyaje?
Kula usijali, jioni tutaanza.
Naye jioni.
Bosi wangu ndo kununulia vitu hivi. Siku mbili tatu hizi mwanzoni ule mjiko wangu nakuja nafungua na kuta ushachukuliwa. Vitu vyote vimechukuliwa. Yaani napata majanga, siwezi kukwambia, siwezi kusema. Nataka hadi kufa mwenzio. Hii dunia. Sasa hii hainitoshi ya bukubuku. Ila Mungu si asumani. Bwana mimi jasho langu halipotei bure. Jasho langu halipotei bure. Akaja tu mtu ambaye ananipenda, ananionea huruma ninavyohangaika, ninavyopambana katika biashara yangu, akanambia twende nani nikupeleke kwa nani kwa ule msichana wako alioiba kwao unapafa nani kwao yupo. Kweli tukaenda pale tukamkuta ule msichana. Hamadi nikajifanya kama nina chat hivi. Kuna askari nilikuwa nishaongea naye. Kwa hiyo nikamwambia askari achukue bodaboda. Fasta akaja, tukamkamata ule nani yule binti, tulivyomkamata akakiri kweli pesa akazichukua, na anavodai mwenyewe kwamba eti sijui aliwekewa sijui kiini macho, alitapeliwa. Mimi nikamuuliza kama ulitapeliwa umeshindwa kuja kuniambia? Maana mimi na yeye tunaishi kama ndugu, umeshindwa kuja kuniambia kama umetapeliwa mwanangu? Mpaka unaondoka na maisha yangu unayajua kabisa. Unajua kabisa maisha yangu mimi ninaoishi. Penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Mama pale miogo haiungui kweli? Kaangalie. Leo ajaja anasema ana mishemishe. Leo ajaja tena. Mama ana mishemishe. Ila Makijiwe atanipeleka polisi. Wa kweli nakwambia. Makijiwe mbea sana Makijiwe. Kuna maneno kayazusha huko manani. Yule dada maskini ya Mungu. Alafu sasa alivyokuwa mshenzi kaenda kunichonganisha na dada na miguvu hatari. Na? Mdada na miguvu, yule mdada anauza mkaa pale. Nimemsalimia mara tatu kaninyamazia kimya, ndo nakuja kuambia Makijiwe kuna maneno kamwambia. Dada yule anapigana na wanaume hata 7. Maana bwana tangi watafuta wepesi wepesi kaenda kuwatafuta watu wenye miguvu yao. Juzi ananiita kimya, nikamwambia mimi sitaki uniongeleshe. Kuanzia hapa duniani mpaka hela. Mjinga wewe, na kama mwanamke kweli njoo. Chonganishi tu. Ndio ile pale, ngoja nifuate. Jamani. Kaa hujalipa hela albadili. Kuni usiniambie kuni zimeisha. Kuni zimeisha. Kama ziko nje au nimeangalia vibaya. Ngoja nikachukue sare yangu. Marahaba jamani. Maji machafu haya jamani. Umempa bei gani kwani? Umempa bei gani? Buku mingapi? Usi. We miogo. Mingapi? Ile lotola mbona siioni?
Salama. Wewe hujamuona mauwezo? Lina. Faa. Au ushafungia?
Na miogo mfuko unachanika.
Mimi yako sitaki.
Sogea. Sogea.
Na miogo mfuko unataka kuchanika, niongezee mfuko.
Ah.
Mitatu.
Chenchi.
Nauza sana miogo watoto, watu wa majumbani. Wapo wenzangu wengi wanauza. Lakini mimi muhogo wangu nauza. Mimi muhogo nauza kwa sababu kachumbari yangu mimi quality na pilipili yangu mimi quality. Wanahangaika kote huko, lakini wanarudi pale pale. Utaona hata mtu siongei naye, salimiani naye, lakini anaanza sehemu anachungulia nipo sipo, lakini anaona sipo tu anakuja kwa msichana wangu, kwa wasichana zangu anaagizia miogo, akichukua huyo anaondoka zake. Kwa sababu muhogo wangu ni mzuri, muhogo wangu ni quality. Kipande cha shilingi 100, kipande kweli cha shilingi 100, kachumbari imetimia na pilipili pia ipo vizuri.
Hiyo nyingi sana, nyingi imeshikiliwa. Angalia umeona mkaa wapo.
Ndo njoo hapa nikimwaga mimi naujua. Tatizo njoo njoo. Njoo nikubebe. Kwa 17 babu huwa unilipi huo. 17. Njoo ulete.
Kama kulipi ni haki niondoke.
Ulete sasa kama ndo unauleta.
Kama kulipi mimi nakuja
Babu wekaga huo mkaa jamani ya.
niondoke nayo. Nikakae pale, kanyoe pale 18 pale 20.
Wewe umesema kadhana unilipi unilipi shusha unilipi unilipi shusha unilipi unilipi. Basi na maana babu siku ngema ukileta mkaa na kwa nataka sana mkaa lakini nakwambia bora ufanyeje? Unini shusha wateja wanasubiria unilipi. Shusha unilipi.
Hapo unasema wewe na unilipi. Mimi ni haki niondoke.
Ah, fungua mwenyewe hapo. Ona safi na nini unavyoviweka babu. Huyu mwenyewe anakapikie. Ah. Dada ndio mtoto.
Babangu hapo.
Kaangu mwenyewe anakapikie. Yaani mkaburuma anatakiwa niletee lakini awali asili nasikia babu wanasumbua. Eh?
Ndio wanasumbua.
Wamempiga mtu na bastola. Baadaye utaniletea tena babu? Utaniletea tena?
Wote mwingi.
Kwa sababu mali asili sasa hivi wanasumbua. Nijitahidi mwenyewe katika hela yangu ya miogo ile ile nikaikaeka nikapata kila kina 10 nikagizishia mkasa. Kuna kaka wananileteaga mali asili sasa hivi wanasumbua kutokana na nani, mikasa ilikatazwa. Kwa hiyo wanapigwa, wanavunjwa miguu, wanauliwa. Kuna mtu wa kwa hiyo anawatonya. Bwana saizi pita pita. Sasa siku hiyo mpaka leo ninavyoongea hajaniletea mkaa, mali asili wanawasumbua. Ila akaniambia Dasara, usijali, pakitulia nitakuletea. Wewe kuwa mvumilivu hivyo. Kwa hiyo nikanani tena nilivyoona ile wateja wengi, kwa sababu mimi na wateja, siwafichi jamani wapenzi zangu. Nyota ya wanaume sina, ila nyota ya biashara alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Watu ile nani mkaa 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 mkaa, roho ikawa inaniuma zile hela zinavyoondoka. Mbona una pressure? Nataka nichukua babu, mbona mwenzao babu. Babu, ulikuja? Ulikuja nyumbani?
Wapi? Jaja ni.
Ah, mwaga tu.
Lete kisu hicho, lete kisu.
Kisu tena kinini babu?
Wewe.
Fanya hivi.
Mimi nataka nikate hapa.
Mwaga. Wewe mwaga bwana babu na wewe naye. Kisu mimi nishakirudisha, ungesema tusikurudishe.
Leo utarudisha wapi kisu?
Kalete mwanangu tena.
Wewe kalete kisu. Kamba sijakata mnarudisha kisu vipi?
Anza kunipimia basi ndio.
Alete.
Bado kwa ngoja ni.
Umeona? Chini chenga.
Amsheka mama.
Sio chenga chini.
Nenda kwa. Unaona kipande.
Ikabidi sasa yule babu akapita pale, kupita sababu haki ya Mungu, maana nacheka peke yangu. Yule babu akapita kupita na kigunia chake. Babu naye alikuwa ananitaka yule, kapita na kigunia, kapita na kigunia. Kaona nishazungushwa sana, nishapunwa magunia na vigunia tena karibuni vitatu, ndo akajipitisha na kigunia kile. Kipitisha sasa, nikamwambia babu basi mkaa bei gani? Akaniambia 17,000. Nikamwambia 17,000 mimi sina. Kama una 17,000 basi. Sasa unajua hamna mkate mgumu mbele ya chai. Babu mkaa kashaumwaga kuumwaga, nikamwambia babu na 13,500. We, hapa hela yangu utani. 13,500 sikubali. Nipe shilingi 17,000 yangu kama tulivyoongea. Ai, cheza na Sara Domi wewe. Mtu na sauti yake. Nashtukia babu kala kwenye mkeka kwenye miogo 13,500 kaikubali. Kaondoka pale bila kuaga na mkaa kauacha pale. Sema sasa ule mkaa ulinipa hasara. Sababu ule mkaa ni kweli nimenunua 13,500, lakini nikaja nikauza sijui 8,800, 8,500 basi. Sijajua kama wasichana waliamua kunifanya ndivyo sivyo au ndo vipimo vilitoka hivyo, sijui.